Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya kufungua kutoka katika mfungo wetu wa hizi siku 30 za kukaa katika utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwa Mungu. Na nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 16 na kuendelea, alafu nitaenda kutamka neno kabla haujafungua. Maandiko yanasema hivi: Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ama wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nataka niende nikaombe nikiwa nimebeba ufunguo. Bwana amenipa ufunguo, lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, sawa sawa na neno lake ya kwamba nami nimekupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Nami kama Pastor Myamba nasema Bwana amenipa ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Lolote nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote nitakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Na hiyo kauli unaweza ukajiongelea wewe pia, na ukaliweka jina lako pale, ukasema mimi mtu fulani kwa jina lako, ya kwamba nimepewa mamlaka, nimepewa ufunguo. Lolote nitakalolifunga duniani na mbinguni linafungwa, na lolote nitakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Kwa lugha nyingine, mbingu zinasubiri kusikia unaongea nini. Unachokifunga na yenyewe inafunga, kile utakachofungua na yenyewe inafungua. Kwa hiyo mbingu zipo kuangalia unaongea nini. Nami ninajua mbingu zipo. Jioni ya leo saa 12 hii tunapofungua, mbingu zipo attention kabisa kusikia Pastor Myamba anaongea nini. Na mimi ninalo la kuongea siku ya leo, na ninalo la kuongea juu ya maisha yako kama Bwana wangu aishivyo. Nataka nene nikatamke maisha ya baraka kwako wewe. Ninajua huu upako upo mahali hapa, ni lazima tutumie upako ipasavyo. Wapo hapo watu hapo ambao wanapitia katika changamoto mbalimbali, wapo hapo watu ambao wanapitia kwenye vikwazo, mateso mbalimbali. Nataka nene nikatamke sasa. Amen. Uko tayari? Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mfungo huu, e Bwana, wa kutulia kwako Mungu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, asante maana umekuwa ukisema nasi kwa namna ya ajabu sana na kwa nguvu isiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Ni wakati ambao tunaenda kufungua, lakini Mungu aliye hai, ninalo neno, maana umesema nami ya kwamba lolote nitakalolifunga basi na wewe utaenda kulifunga, na lolote nitakalolifungulia basi na wewe unaenda kulifungulia. Roho Mtakatifu, nakuja mbele zako nikiomba kwa ajili ya wagonjwa wote. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya wagonjwa wote wenzetu waliopo katika madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana. Ninatamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninatamka afya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kufunguliwa kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umesema lolote nitakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nami nafunga magonjwa katika jina la Yesu. Ninafunga mateso ya kila namna kwa watoto wako hawa, ninafunga magonjwa ya kila aina kwa majina yake. Ninafunga hali mbaya, mateso ya kila namna, ninayafunga kwa jina la Yesu. Maumivu ya kila namna, msongo wa mawazo ninaufunga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninafunga hila zote, hofu, wasiwasi na mashaka ninayafunga ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga hali ya ukiwa, upweke, utupu na giza ndani ya maisha haya, ninafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga kazi za kuzimu, operation ya nguvu za giza, roho za mauti, nguvu za kichawi, ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga roho za mizimu, inayofuatilia watoto wako hao kutoka kwenye familia zao, kwenye koo zao. Ninafunga mizimu yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga kila aina ya uharibifu ndani ya maisha haya, hali ya kukata tamaa, hali ya maumivu, kwa jina la Yesu. Chochote kinachonyanyuka kinyume na maisha haya ninakifunga kwa jina la Yesu. Roho ya hofu, wasiwasi na mashaka ninaifunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninafunga hila zote za uharibifu kuanzia leo na kuanzia sasa ninavyoongea. Ninabatilisha na kufunga kila mpango wa giza, roho za uharibifu, roho za mauti ninazifunga kwa jina la Yesu. Roho za mauti, hofu za mauti, mawazo ya mauti ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana umesema pia lolote nitakalolifungua unaenda kulifungua mbinguni. Mungu aliye hai, nipo duniani hapa kama Bwana wangu ishivyo, umenipa mamlaka ya kufungua na vyote vinaenda kufunguliwa. Mungu aliye hai, ninalo la kufungua jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafungua maisha ya utele ndani ya maisha haya ya ndugu huyu anayenisikia wakati huu. Ninafungulia utele kwa jina la Yesu. Nafungulia amani kwa jina la Yesu. Nafungulia uzima, afya kwa jina la Yesu. Nafungulia amani, furaha na ushindi kwa jina la Yesu. Ninafungulia kicheko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kicheko na kiingie sasa, burudiko na liingie sasa, maana nimevifungua katika ulimwengu wa roho, viachiliwe sasa. Roho Mtakatifu, asante. Ninafungua uzima, ninafungua amani, uzima ndani ya mwili huu, kuanzia utosi wa kichwa chako hadi unyayo wa mguu wako, ninaufungulia uzima, vikawe dhahiri ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninafungua amani, amani itokayo kwa Bwana, amani iliyofurika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninafungulia ushindi katika familia, ninafungulia ushindi kwa watoto, ninafungulia ushindi kwa mume wa huyu ndugu, kwa mke wa huyu ndugu, kwa jina la Yesu. Ninafungulia amani kwenye familia, urejesho kwa jina la Yesu. Ninarejesha familia kwa jina la Yesu zilizopotea. Ninarejesha mahusiano ya ndoa yaliyopotea. Ninarejesha amani iliyopotea na kuibiwa na nguvu za giza, maana amani imekwisha kufunuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafungua ushindi ndani ya maisha yako, nafungua neema ndani ya maisha yako, amani ndani ya maisha yako, ulinzi ndani ya maisha yako, ongezeko katika kila kona. Ninafungulia ongezeko kwa jina la Yesu, utele kwa jina la Yesu, neema kwa jina la Yesu. Ninavifungulia vyote vikufuatilie. Utajiri ninaufungulia kwako katika jina la Yesu. Tembea kwenye utajiri, tembea kwenye neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako na rehema zako. Asante maana Mungu aliye hai, ninasema amen kwamba na iwe hivyo kama Bwana wangu ishivyo. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya yeyote ambaye anasukumwa ndani kujiambatanisha na maneno haya niliyoyatamka ya kufunga na kufungua kwa sadaka yake. Ninaomba Roho Bwana, sadaka hii ambayo ndugu yangu huyu anaitoa, ambayo mtoto wangu huyu anaitoa, ambayo mama huyu, baba huyu anaitoa, Mungu aliye hai, unamjua kabla ya misingi ya dunia, unamjua. Roho Bwana, ninaomba sadaka ikapige kelele kwa jina la Yesu. Ninaomba sadaka ikafuatilie maisha haya kwa jina la Yesu. Sadaka ikapige roho za ajali, ikapige roho za mauti, ikapige roho za magonjwa. Roho Mtakatifu, ninaomba sadaka ikafuatilie maneno haya niliyoyasema, na kupitia sadaka hii, e Bwana, yasiwe ni maombi ya kawaida, bali sadaka hii ikageuze maombi haya kuwa agano kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninatamka agano ndani ya maisha haya, agano ndani ya maisha haya, agano likafuatilia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi ama unaweza ukatuma sadaka yako, na naomba ukituma sadaka yako kwa ajili ya maneno haya, andika kwamba nataka maneno yale ulioomba yawe agano, alafu na mimi nitatamka tena. Kwa hiyo utatuma sadaka yako, utaandika kwenye inbox, utakuja na utaniandikia hivyo, ili nijue ya kwamba umetoa sadaka kwa ajili ya maombi haya, ili na mimi nitamke neno tena kwa ajili ya sadaka yako. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema, jioni njema. Utaandika, utanitumia message kwenye WhatsApp Lakini pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na futari njema. Amen.